Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Na kukaribisha katika sauti hii. Ni sauti inayokuletea mfano wa mpanzi aliyofundisha Yesu Kristo. Na mfano huo unatokea katika kitabu ni cha Marko Mtakatifu, Marko Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 3 hadi mstari wa 8. Kabla sijaendelea, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, tunakualika uwepo hapa pamoja nasi tunapoendelea kujifunza na kuyasoma maneno ya maandiko matakatifu. Maana kwa akili na fahamu zetu hatutaweza, bali kwa Roho wako Mtakatifu Mungu tutaweza kuyasema na kuyafundisha mambo haya. Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Amina. Sikiliza mfano huu alizungumza Yesu akiwa anafundisha makutano yake. Nitasema mfano alafu baadaye tutakuwepo na ufafanuzi jinsi ambavyo alifafanua mwenyewe Yesu. Marko Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 3 anasema kwamba sikilizeni, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota, kwa kuwa na udongo haba, hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikimea na kukua na kuzaa, moja 30, moja 60 na moja 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama hapa, Yesu alikuwa akifundisha kwa mfano huu. Sasa twende kwenye fafanuzi, jinsi gani alifafanua ili tupate kuelewa. Na ufafanuzi unapatikana kitabu hiko hiko ni cha Marko sura hiyo hiyo ya 4, lakini kuanzia mstari wa 14. Nini maana ya mpanzi? Nini maana ya mpanzi? Mstari wa 14 anasema kwamba mpanzi huyo hulipanda neno. Kumbe yule aliyekuwa anapanda alikuwa anapanda neno la Mungu. Analipanda wapi? Analipanda kwenye shamba. Shamba ni nini? Shamba ni moyo wa mtu, kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo alikuwa analifundisha neno la Mungu. Mstari wa 15 anasema kwamba hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kulisikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Tazama hapa, kama ambavyo tunasema kwamba mpanzi ni yule anayepanda neno la Mungu kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo mioyo ya watu imefanyika kama shamba, imefanyika kama sehemu ya kupanda. Kwa hiyo yule mpanzi anapanda neno la Mungu kwenye mioyo ya watu, na wale ambao wanafananishwa na ile mbegu iliyodondoka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Manake wale ndege wanachukuliwa kama ni shetani, kwamba shetani amekuja amewavuruga neno lile, ameliondosha kwenye mioyo yao, amelitoa kwenye shamba la mpanzi. Mstari wa 16 anaendelea nasema kwamba kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache, kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Tazama hapa, anafananisha wale ambao wanalipokea neno alafu hawalifanyii kazi. Wanaendelea na maisha yao, yani hawafanyi juhudi Hawafanyi juhudi za kulikuza na kulistawisha lile neno ambalo wamelisikia, na badala yake linapotea. Badala yake linapotea baada ya kuja dhiki au udhia juu ya lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mstari wa 18 anaendelea anasema kwamba na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanafananishwa na ile mbegu iliyodondoka katika miiba ni wale ambao wanalisikiliza neno la Mungu, wanalisikiliza na pengine wana juhudi za kwenda ibadani na kanisani kulisikiliza maneno ya Mungu, lakini mambo ya duniani, tamaa na shughuli za kidunia zinawazidi kiasi kwamba lile neno ambalo wamelipokea kutoka kwa mwalimu, kutoka kwa kusoma kwao neno, linasongwa na zile shughuli na linakuwa halizai. Mstari wa 20, na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, ni watu walisikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, mmoja 30, mmoja 60 na mmoja 100. Tazama hapa, anasema wale ambao wanalisikia neno na kulifanya, hao wanafananishwa na mbegu iliyodondoka penye udongo mzuri, nayo ikakua, ikamea, ikastawi na ikazaa. Moja 30, moja 60, moja 100. Sasa swali kwako, wewe ni mbegu ya aina gani? Wewe ni mbegu iliyodondoka penye miiba au kando ya njia au penye mwamba au penye udongo mzuri? Maana kuna watu wanne hapo, kuna makundi manne. Wale ambao wanalisikia neno alafu shetani anakuja analichukua, lakini wale ambao wanalisikiza neno kwa furaha lakini hawalitendei kazi na hawafanyi shughuli yoyote ya kulistawisha neno lile, na wale ambao wanalisikiliza neno alafu mambo ya duniani yanawasonga, yanazidi, wanayapa nafasi sana kiasi kwamba neno walilolipokea linakuwa hawalifanyii kazi, manake hawazai, wanasongwa na shughuli za dunia. Lakini wapo ambao wanalisikiliza na kulifanya lile neno, na hakika hata Yesu mwenyewe anasema kwamba ndugu yake na umbu lake ni yule ambaye analisikiliza neno la Mungu na kulifanya. Sasa wewe ni upo kwenye kundi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepasika kuwepo kwenye kundi la ile mbegu iliyofananishwa iliyodondoka katika udongo mzuri, ni wale ambao wanalisikia neno la Mungu na kulifanya. Hivyo basi ukiambiwa nenda kanisani, nenda katika ibada, sikiliza mchungaji wako, kiongozi wako anasema nini, ili kwamba upate kujengwa na lile neno na kustawi na kuzaa matunda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu ni mafupi. Maisha yetu ni mafupi, maana yanachipua. Leo upo, kesho haupo.
Kufananishwa na kivuli, maisha yetu ni mafupi, kufananishwa na maua, kuchipua hupendeza.
Tumkumbuke Mungu katika siku zetu za uhai wetu, maana maisha ni mafupi. Leo upo, kesho haupo. Bwana Yesu asifiwe sana.